Hatimaye Young Africans wamefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya takriban miaka 25 kukosa kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini ambacho kimetokea na nini ambacho wamekifanya, nini ambacho pia kimewavusha Young Africans kwa mara ya kwanza mara baada ya miaka hiyo ambayo nimeitaja hapo? Kocha Gamondi akiwa chini ya kikosi cha Young Africans amefanikisha hilo. Karibu tuzungumze na Anwar Binde, yeye ana lipi la kutuambia na nini ambacho amekinoti kwa kocha Gamondi na kikosi chake alichonacho. Anwar, mambo vipi?
Ah, shwari.
Kwanza Anwar amepiga kinjunga jamani, nimesahau kuambia. Anwar amepiga kinjunga kama ambavyo Ali Kamwe alisema. Mwanangu umewaka.
Yeah, lazima tuwasapoti kina Kamwe, kina Ahmed Ally ni wanetu. Ni generation yetu, tumekuwa pamoja katika hii tasnia. Kwa hiyo wenzetu wanaopata nafasi sehemu nyingine, lazima nawe wape support. Tunawapa support kwenye media zetu, mitandaoni, lakini sometimes sisi ambao tuna nafasi ya kuonekana, ukisapoti kwa hivi ni kitu kizuri. Yes, yani haina haja ya Usimba wala Uyanga. Linapokuja jambo la kitaifa kama hivi, tunakuja tunajumuika na wenzetu na maisha yanaendelea. Kwa hiyo sometimes kitu kizuri lazima ukisapoti. Yeah.
Kwa ujumla tukizungumzia mechi zote mbili ambazo zimechezeka, kiufupi ni kwamba Young Africans amefuzu. Kitu gani ambacho umeona kimeisaidia Yanga kufuzu hatua ya makundi mara baada ya takriban miaka 25 chini ya kocha Gamondi hivi sasa?
Cha kwanza ambacho mimi nakiona ni mentality ya wachezaji wenyewe. Tayari katika ubongo wao wameshaweka kwamba sisi ni timu kubwa, sisi ni mabingwa, sisi tumecheza fainali na tunatakiwa tufanye zaidi ya hiki ambacho tumekifanya msimu uliopita. Unaona wanaingia mchezoni, kuna muda walikuwa Al Merreikh wanawapress kweli kweli, wanawakimbiza, wanapiga pasi nyingi, lakini unaona Yanga walikuwa very calm, wanazuia vizuri na bado walikuwa wanajitahidi kutengeneza nafasi. Na uzuri wa Yanga katika uwanja huu, nilitoa takwimu zao kwamba uwanja huu tokea wameanza kutumia Yanga hawajawahi kumaliza mchezo pasina kufunga goli, na tayari umeona leo pia goli moja limepatikana na wameshinda. Kwa hiyo unaona matumizi ya uwanja wa Azam Complex yamekuwa ni mazuri, lakini wao pia wamekuwa na mentality hiyo ya ushindi, na unaona walikuwa na hamu kweli kweli ya kwenda makundi, kwenda kucheza mechi dhidi ya Al Merreikh, clean sheet ugenini, clean sheet nyumbani. Hivyo ndio vitu ambavyo, hizo ndo dalili za watu kwenda kushindana. Na kwa kikosi hiki naona kabisa Yanga wakienda kwenye makundi sio kushiriki, wanaenda kushindana. Najua kutakuwa na ugumu zaidi ya hiki ambacho tumekiona, intensity ya game itakuwa ni tofauti na hivi, lakini pia naamini Yanga wanaweza wakamechi katika makundi ambayo watakutana nalo na watafanya vizuri. Kwa hiyo hii ya miaka 25 tayari rekodi yake imeshavunjwa, na sasa hivi sasa wao pia wanatakiwa waende sasa sehemu ambao yuko Simba, kwamba robo finali, yes, kwenda robo finali iwe kawaida na kuitafuta nusu na finali. Inawezekana hata wao wakaja kama walivyofanya msimu uliopita, wametokea yes walikotokea wakaenda mpaka finali. Inawezekana pia, kwa sababu naamini wachezaji walionao hawana tofauti kubwa sana na wachezaji wengi ambao wako barani Afrika, japo kuna vilabu ambavyo ni giant. Unaona Mamelodi, unaona Al Ahly, unaona Zamalek, ni vilabu fulani ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo wao ili wawe wakubwa wanatakiwa kwenda kufika level hizo, lakini kwa hapa walipofika unaona Yanga wako vizuri, wanaenda comfortable, wana wachezaji benchi limekamilika, ndani ya uwanja wako fit physical, na wanaoinuka pia wako vizuri. Mzize anatokea benchi, mechi ya pili mfululizo hii anatokea benchi, anaenda yes, anaanza kuweka.
Hapo kwa
Na ninachofurahia Yanga ni kwa umri wa Mzize, ingewezekana wangekuja mastreka wengine wangewapa nafasi wao wangeenda, lakini bado unaona wanaenda naye na wanamuamini, na yeye pia confidence ile inamfanya acheze hivi alivyo. Yes, yote hayo ni ndani ya mchezo, lakini yeye amekuja kuwapa furaha wananchi. Mpaka muda ule unaona wananchi walikuwa tayari wana uhakika wa kwenda makundi, lakini yeye amekuja kuongeza kitu kizuri ambacho nini? Ni goli. Uwanja kama umejaa kama hivi, alafu watu wakiondoka bila kushangilia, na kwa kuna kitu kinapungua, lakini kwa Yanga wanafanya kazi nzuri sana.
Anwari, kocha Gamondi kitu gani hasa amekiongeza kwa Young Africans kuifikisha katika hatua hii ni hatua nyingine?
Alichokiongeza yes, Alichokiongeza Nabi, kwanza timu yake iko fit sana.
Alikuja Nabi, lakini hakufanikiwa.
Wako fit kweli kweli Yanga, wachezaji walio bench na ambao wako kikosi cha kwanza ambao wanapata nafasi wote wako fiti. Kingine ni kucheza mpira wa haraka. Yanga wanaweza kukupigia pasi za haraka na pasi za mwendo za kwenda mbele. Pia Yanga kuna kitu kizuri ambacho amekiongeza, uvumilivu.
Uvumilivu kivipi? Miaka ya nyuma Yanga ilikuwa huoni timu ambayo inaweza ikambembeleza mpinzani, kwamba wakakana mpira wakambembeleza mpaka mpinzani akaamua mwenyewe kuachia nafasi, kuachia mianya ili watu waweze kupiga pass penetration, waweze kupiga cross, waweze kufunga. Zamani ilikuwa ni haraka haraka, vitu vinaharibika kwa haraka, lakini sasa hivi unaona Yanga wanaweza wakaenda mpaka mbele, wakaona mambo magumu, wakarudi nyuma, wakawavuta watu mpaka pale ambako wanaona kuna nafasi nzuri, vitu vinatokea. Kwa hiyo kitu ambacho imekuja kukifanya Gamondi ni kuichukua Yanga ya Nabi na kuiongezea baadhi ya vitu vizuri ambavyo tunaona impact yake hivi sasa. Yanga imekuwa na ukuta mgumu kweli kweli, wamekuwa na ulinzi mzuri wakiwa na mpira, lakini wamekuwa wanalinda vizuri zaidi wakiwa hawana mpira, na ndio maana unaona kuwakuta Yanga wakipigwa counter mara kwa mara si rahisi, kuwakuta Yanga wakiwa wametawanyika ovyo ovyo si rahisi. Mpira ukipotea wanajiorganize haraka kwenye shape ya ulinzi na wanazuia vizuri.
Kwa hatua hii wamefanikiwa,
Wamefanikiwa vizuri kwa sababu malengo ya kwanza ilikuwa ni makundi na wamefanikiwa kwenda makundi. Kwa hiyo sasa ukishafanikiwa lengo lako la kwanza, maana yake una set lengo lingine kuelekea. Ukiwasikia sasa hivi wao wanataka kufanya vizuri makundi kwenye robo finali, ni malengo mazuri.
maana walikuwa wanataka makundi.
Yes, wameshapata. Na baada ya hapo tena utafika nusu finali. Inaweza kaenda finali pia. Inawezekana. Hakuna mtu ambaye msimu ulivyokuwa unaanza hakuna mtu aliamini Yanga atacheza finali ya shirikisho. Lakini baadaye ikaja kucheza. Kwa hiyo tukiendelea hivi maana yake tunajitengenezea mazingira ya kucheza finali, na kama kwa finali lolote unaweza katokea na siku moja unaweza tukachukua ubingwa. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo amefanya Gamondi na benchi lake la ufundi pamoja na waliomsaidia sasa kuwaletea wachezaji wengine. Kuna wachezaji wengi wameondoka na wachezaji wengine wamekuja. Hapo unaongelea management ya kina Engineer Hersi na wengineo ambao wanahusika. Kwa hiyo kitu kizuri kama hiki lazima tu keep positive thought, then mambo mengine yatafuatia baadaye.
Ukiachana na Mzize ambaye amefunga, nani mwingine amekuwa bora kwako siku ya leo?
Yanga ilikuwa iko vizuri sana na mtu mimi ambaye
Huwezi kupingana na mpira.
wachezaji wawili, Baka amekuwa mzuri kugombana na
Tunaomba vipi?
miliki
Mtu unayemwombea na uwezo uwepo na
na compete juu na anashinda mipira, lakini
Nyie mnashangilia kuingia group
kufanya recovery kwenda safety, na imefanya Yanga waendelee kuwa vizuri zaidi. Wachezaji wengi wamecheza vizuri, lakini kwa upande wangu defense ya Yanga leo imecheza vizuri vizuri zaidi, kwa sababu Yanga leo walikuwa hawana mashambulizi mengi, hawajatengeneza nafasi nyingi sana. Hata nafasi zile za wazi ni zile za Aziz Ki, moja ilikuwa turnover, nyingine wamepokonya mpira, Aziz Ki ameenda amekosa, lakini zile chance ambazo Yanga wamekuwa tengeneza mara nyingi zimekuwa hafifu. Mara nyingi unaona Al Merreikh walikuja wao kujiachia. Kwa nini? Hawalikuwa wana cha kupoteza, tayari umesharuhusu goli mbili. Kwa hiyo unaweza kuona defense ya Yanga. Pia Aucho alikuwa anapatiliza katikati vizuri sana. Huwezi kumtoa Mudathiri kwenye kukaba pale katikati na kumsaidia Aucho. Kwa hiyo watu wao wanne wakiongozwa na Job pamoja na Baka, kwangu mimi walikuwa wana mchezo mzuri sana leo.